Mlamu, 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 mlamu. Si wa kufanya kazi nyumbani, sio kutoka kwenda kibaruani, sijui anawaza nini kichwani, yani kama mama wa nyumbani, sijui anataka nini shemeji. Ukimtuma chochote hawezi, kwa kuchagua chakula kitachopikwa nyumbani. Juzi kaninunia anataka biriani, ndani vituko purukushani, anavojitanua kama baba nyumbani. Mlamu huyu kaka wa dada ana shida au ndo labda ananichukulia barida. Kaka wa dada aishi visa nyumbani kwangu, ila ananitingisha.
Tutafika lini?
Huyu naye si abiria. Blaza twende.
Badi. Boy wana man, boy wana man. Ah, boy wana man, boy wana man. Kigiri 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 kigiri. Boy wana man, boy wana man. Anchina gwanda wachina na gwi. Akwana gwana china wachina ni gwi. Ah ah ah. Boy wana man, boy wana man. Ah, boy wana man, boy wana man.
Shino.
Shino. Mapiano hayo.
Achino wanama.
Boy wana man. Badi. Ah, upo poa. Au sio?
Ndio, ndio.
Unaweza kutusikilizia pale kidogo mdogo wangu?
Hauna tajelo hapo blaza.
Jelo.
Ndio, jelo.
Ah, jelo umepata. Sema nisikilizie tu kidogo, tuna mazungumzo nayo dada. Au sio?
Eh, blaza.
Oya. Kama kawa.
Kama kawa.
Msanii eh?
Eh?
Msanii?
Eh.
Nimeona muonekano wako. Wasanii mnajitengeneza fulani hivi. Unajua msanii unamjua, sawa bwana? Eh, unakuwa na muonekano fulani kama mimi hapa nilivyo hapa. Simuona mimi ndo msanii wa huku vijijini huku. Napiga show hapo kwenye unani wa makuti hapo. Najaza watu kwa sikukuu. Napanda jukwani pale. Hapo najiachia hivi. Naambia imbeni nyinyi. Mimi naangalia huku. Wako imbeni nyinyi. Washeni taa zenu za simu huko. Oe. Huyu mbona anapenda kutembea tembea naye huyu?
Ndugu yangu mimi huyo, mdogo wangu.
Ah, ndo niloimba kwenye nyimbo hao. Unacholesha. Nimekubamba kubamba kubamba unacholesha. Oya we, pombe hizo sigara. Unacholesha. Ni nani nimesema?
Mdogo wangu naitwa Rama.
Rama, okay. Ah, sawa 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 sawa. Kuna nyimbo fulani nimemuona mimi ile nini ile I'm single. Kama anaanza na kunungunika hivi. Hiyo hiyo hiyo. I'm single.
Analia, anapenda kweli unavyomuona hivyo hivyo. Kunungunika ndo zake.
Sawa sawa. Nimemuona mimi sio kama napiga video fulani hivi I'm single. Alikuwa na wenzake wote wote vimo sawa. Mwatafanya unashindana na umri.
Msanii mkubwa.
Eh. Basi huku kijijini atang'oa huku wewe. Huku shobo na wasanii hatari, kuna ule mbichi wake. Anatoboa mbona? Sasa mimi nikakwambia kitu kimoja, sawa bwana. Mbona wewe toka kila siku ninapokuapproach na kuelekeza mazingira, mimi mwenzako nimekuelewa eh. Na mimi sio nia yangu mimi labda nikuchezee. Mimi nia yangu imenyoka hivi, sawa. Mimi ukiniambia leo hii tumekubali, sawa bwana. Mimi nakuoa, naenda kutoa barua kwenu, prosesi zinapangwa, afu sisi wengine kwa vijijini wenzako tukishafunua funua mitanuli yetu, ila tunaweka mchagoni, tuweki mbali. Mimi nafumua tule mchago wangu, nafanya mazingira ya kukuoa moja kwa moja. Haipingi pingi yani, imenyoka hivi.
Haikati kona.
Eh.
Sasa nisikilize. Mimi sio kwamba swala lako silifikiri, nalifikiria sana. Na nimekaa chini nimefikiria katoka nifike hapa kwa wenyeji wangu walionipokea, kuzunguka zunguka kwangu kukutana na wewe kidogo, at least umeingia.
Eti eh? Kwa maana yake na mwenyewe unanipenda.
Nakupenda.
Ah, kumbe unanipenda nafanya makusudi. Piku piku piku. Kumbe unanipenda nafanya makusudi.
Basi tulia.
Ah, mimi ndo kawaida yangu. Mimi mwenzako wananiita huku msanii.
Ndio.
Ukijijini?
Unaonekana.
Ukisikia tu kipita tu msanii.
Kwanza tunaendana.
Umeona eh? Sasa je.
Sasa
Na mimi kwanza nikwambie kwanza kabla hujaongea. Lengo langu kuu kabisa mimi wewe sio kwamba eti tuwe wapenzi. Mimi nataka nikuoe.
Sasa
Wewe bwana cho kisamvu.
Huyu atamaliza kisamvu mpaka tukimaliza maongezi yetu mimi na wewe kisamvu kinaisha hichi. Kweli tena.
Kwani wewe si unaonekana una hela hela? Utanunua tu, utawanunua hao wenye shamba.
Sawa sawa.
Sasa tatizo liko moja hapo. Mimi naishi na ndugu yangu kama unavyomuona, hali yake ilivyo. Sehemu unapoenda mimi ndugu yangu yupo. Mimi ndo tegemezi lake. Ina maana kwamba unaponikubali mimi, mkubali na ndugu yangu.
Sasa huyu kama tunamchukua na mpana kama mimi kuwa wewe, na maana huyu naye yupo nyumbani ndio.
Ndo maana yake.
Ndio mwana kama mtundu mtundu hawezi kutupiga chabo usiku huyu. Mimi unajua nikwambia ukweli mwenzako, mimi paja langu kidogo ukiangalia kwa hapa kidogo kama nimechubuka chubuka hapa nikaanguka na baskeli. Nianguka na baskeli hapa kama nimechubuka chubuka. Sio tena kesho asubuhi anaanza kunadisia. Shemeji paja lake na vidoti doti hapa imepasuka pasuka. Mimi sipendi unajua.
Hata ana hizo.
Ndio maana nikitaka kufanya mapenzi namwambia zima taa. Mtu yote anambia zima taa. Mimi ujinga sitaki, usinicholeshe na ucholeshe.
Mimi mwanzo sipendi taa.
Zima taa. Wewe unaopendi. Basi mapaja yetu tutakuwa tunafanana. Sasa hawezi kutupiga chabo huyu. Huwezi kutupiga chabo huyu.
Hamna. Ndugu wangu hayuko hivyo.
Wewe uko hivyo? Sawa basi. Basi hilo limeisha kwa sababu pale nyumbani kwangu mimi pale kuna kama kibanda hivi kidogo cha kuku kuku. Kipo size yake mwenyewe anapoona. Yaani haingii hivi. Kama tunavyoingia sisi, yeye anaingia hivi mazima tu. Anaingia fresh tu kwenye hicho kibanda. Kwa hiyo ataishi kama siku mitatu afu nikinyanyua nyumba yangu kwa zile pale fresh na michongo nasikilizia tu mjini huko.
Yaani unapomkubali yule, hata kesho mimi nipo tayari nikupeleke kwa mjomba wangu, nikutambulishe, upeleke barua, tuone maisha mengine yaendelee.
Ah, hilo lishapita. Mimi nikuachia kwa sababu yule mlemavu. Ah, sio kweli bwana. Mimi siwezi kuachia mtu mzuri kwa sababu ya yule.
Mimi nilijua tu una baya.
Au sio? Tena nguo yako nimeipenda. Unajua tutamjibu hapo mnavaa nguo kama makreti ya nani kama nini ile wanawekea mayai tu ya mayai.
Wewe tena.
Studio unazikuta.
Sasa tupo kama wasanii, mwenyewe tumeendana.
Mimi Kweli mimi sina angaga wao wanavyokatakata.
Ndio.
Unakuta sometimes studio kakata kafunga hapa kaa nani kila kitembea chake chekundu.
Kama hata ule marehemu ule Tupac.
Ah, huko si.
Haupo.
Kwa mchongo wa marehemu.
Jamani vinywele vyake kama pole.
Toboy. Asante kawaida.
Bye.
Toto bwana unajua. Unaweza kutaka kwambia simu yako kwambia nani mdogo wake kumbe bwana wake. Walemavu hana dhamana unajua. Unakuta anakwambia tu mdogo wangu, unaenda na nyumbani unamuoa yeye usiku unaondoka kazini kwako. Yeye anafumua mipango tena, anafumua mipango tu. Kwa miayusho. Mbona mama mngania vipi? Kwa sababu unajua siku zote hata mgeni anapokuja kwako muulize umekuja na mke wako au umekuja na familia yako. Sasa yule pale akija na mke wake siku nyingine unamchukua yule pale mke wake unamweka chumba cha watoto wa kike. Huyu mwanaume unamweka chumba cha watoto wa kiume. Kwa sababu hao watakuwa kai kwa muda mrefu, kuna kitu atakimisi. Wakikaa sehemu moja, vyote wanafanya kwa pamoja, kula, mambo mengine, aondoki leo. Sasa huyu nahisi kama kwenye suala langu la utafiti ninahusika naye. Huyu ninahusika. Na michezo anataka kuifanya. Sasa mwenzake mimi hiyo ni joy. Yaani akileta shebo naye mwenyewe anaisha. Huyu kichwa kadagaa anaisha.
Mlamu,
Mafumuzi. Akileta ujinga naye mwenyewe anakuwa mke wangu.
Si wa kufanya kazi nyumbani, si wa kutoka kwenda kibaruani, sijui anawaza nini.
Nani huyo? Ah, familia. Kumbe familia. Sasa dada, mimi bwana, lengo la kusema kidogo tuzungumze na masuala yenyewe ni kitu ambacho ni kitu muhimu kidogo au kitu cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi kwa umri wangu nilofikia sasa hivi nataka kuoa. Yaani kama wanaosema je, dazi baba nichakuwa mtu mzima mimi, eti nahitaji wife wako ishi nami, kuzaa na kulea watoto nami, basi kwenye shida nivumilie nami. Basi nitumie hata barua ili niweze kuifogoa. Nataka nioe.
Hongera sana.
Bwana.
Unajua sasa hivi yani wa vijana wachache sana wanaopenda kuoa kwa wakati huu.
Sawa sawa.
Haya, hongera. Kwanza hiyo familia yenyewe unaijua?
Familia yao naijua. Familia yao naijua na alipotokea napajua, chimbuko lao nalijua. Hao wanatokea Chole. Mnalani. Ndio anapotokea huko. Wao wanaishi huko. Kwa hiyo huko amekuja yenyewe amevamia tu mji. Waliposikia kipindi kile viwanja vinakatwa katwa ovyo tu wamejileta leta. Kwa hiyo nilivyoona hawa hapo mjini hapa ngoja tuwasaidie.
Kwa hiyo nilipoongea naye yule mpenzi wangu akaniambia mimi huko nimekuja na mdogo wangu. Maana kiwanja kilikuwa hapo tumenani tumekataa, lakini wenyewe wamechukua, kwa hiyo niko na mdogo wangu sasa hivi tumepanga. Kwa hiyo amepanga hapa mjini sasa hivi.
Mwanzo alikuwa anakaa wapi?
Si ndio huko Yombo Kilakala huko.
Kwa nini asimuache huko huyo ndugu yake, wewe ukamwoa mkeo ukarudi naye nyumbani kwako?
Abaki huko, yani maana atakuja naye kama namsaidia kwa sababu kidogo ana ulemavu wa miguu ule mwenzangu kidogo. Yaani sio kufikia tu mpaka na kidude la buluza, anatembea mwenyewe kini kidogo ana kasoro.
Hivi maisha ya sasa hivi kweli? Mimi nikajua labda unaoa unakaa na mkeo. Yaani unaoa tena unachukua na familia nyingine tena unaileta pale pale ulipokuwepo. Kweli?
Ndio maana nikasemaje dada yangu, yaani huyo mtu mwenyewe mimi namsaidia. Yaani angalia jambo la kwanza, ndoa ni kitu Mwenyezi Mungu kakibariki, sawa bwana. Afu angalia Mwenyezi Mungu alikufanyia wewe pesa. Anakuletea na mtu wa kumsaidia.
Kwa hiyo wewe upo katika msaada, sio ndoa.
Kwa sababu unajua kuna mazingira mengine inabidi uangalie, kwa sababu unaona kitu kimoja nikwambie dada. Hivi kimfano unaona kama watu ambao wanasema ukioa na riziki yako kidogo inakuja, sawa. Haya pia kuna mlemavu pia amekuja. Si riziki yangu inawezekana iko hapo, iko vizuri hiyo riziki. Kwa sababu unakuta kuna watu wanachukua gari zao wanakaa kwa nyuma kwenye kichororo wanapeleka posta. Posta anaomba omba hela, huwezi kujua ile ganja anayompa. Aiza anagana sawa au kidogo kuna asilimia pale. Win-win situation sio nasema pale. Lazima kutakuwa kuna mchongo huo, mimi naamini.
Unajua bwana mkubwa, nimekusikiliza sana na sijai kukupinga kabisa katika maamuzi yako. Kwenye swala la kuoa sikupingi kabisa.
Safi.
Uko sahihi kabisa. Tuko pamoja. Ila kwenye hilo swala la huyo mlemavu kukaa naye siko pamoja na wewe.
Sasa hapo sio mimi pamoja na mimi. Yaani wewe unamkataa hadi Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yule mwenzako mlemavu. Sasa unamkataa mlemavu. Hapo unamkataa mlemavu. Sio unanipinga mimi mlemavu na wewe ndio umepita isha, si ndio?
Mimi ndo
Ila mlemavu mtaki.
Kwa nini umekatalia mlemavu? Mlemavu?
Nakwambia kwa sababu sio mzima. Ingekuwa mzima ningesema anaenda kujitafutia mwenyewe. Wewe mlemavu mtaki. Dada naye mlemavu mtaki. Dada, usimsikilize huyu. Huyu maana na watu.
Sio huruma ana na watu. Fikiria mwenyewe maisha yako. Wewe mwenyewe hapo ulipo, yani ndio kwanza unajenga, yani unajenga vijumba upate vihela vya kudunduliza ndio ule. Mimi nikajua labda unaoa unakaa na familia yako tu mkeo, labda hiyo familia jiongeze hapo hapo nyumbani. Leo hii tena unachukua tena familia unaiongeza unaiongeza, kweli?
Mimi nimeongea yote na dada yake. Dada yake akasema tunamsaidia vipi? Yule ndugu zake wote, yani nikikwambia, yani uko wao wale umeteketea sana. Kizazi chao kimeteketea. Yaani walikuwa wawili tu, baba mdogo si ndo anaweza kupeleka manake huko. Yaani kama tunaenda kwenye ukumbi, haya ndugu wa mwanamke wasimame. Wanatoka watatu. Sisi mama mdogo kutoka Kidugalo anakuja. Mama mdogo Mwajuma kutoka mashine ya maji hapo atakuwepo unapojua mimi. Mama mdogo Masaa Nane na familia yake kina Asha, kina Yakubu, kina Jay, wote watakuwepo hapo. Wakina mama Hamisi na watoto zao watakuwepo, watachambuka kupika pika. Umeelewa? Haya, hao ndugu zangu wa Kitonga kina mjomba Jumanne na mjomba Asumani atakosa kuwepo, si kibao. Kwa hiyo huyu ndugu hana. Kwa hiyo mimi naona kama nimsaidie.
Sikia sasa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Yaani wewe unachokitaka unataka kujibebesha mzigo mkubwa sana ndugu yangu. Alafu ingali uwezo wako ni mdogo. Riziki yako yenyewe ni shilingi 2000 na bado umeoa. Afu vile vile umeoa bado tena una mzigo mwingine. Kuna shemeji yako. Bora angekuwa labda ni mzima unasema anatoka anaenda kujishughulikia mwenyewe. Tena huyo mtu anataka umshughulikie wewe.
Alafu umesikia? Ngoja nikuelekeze kitu. Naona unaenda mbali sana. Wewe utakwenda mbali sana. Wewe yaani nimefanya makosa tu kukwambia ukae hapa. Tamba pande zako, pande zangu au tambi. Tamba pande zako, pande zangu au tambi. Sawa? Mimi na story na udada, wewe huwezi kuchangia chochote ndugu, unaelewa? Kaeke neti.
Au sio?
Kaeke neti.
Au sio?
Ili swala tena nalo. Umeelewa?
Naondoka. Ila sasa nakwambia chochote ambacho kitakukuta, tatizo lolote, usinishirikishe.
Dogo, bwana umekuwa mwenye sasa hivi eti vitu vyako nishirikishe wewe. Wewe nikushirikishe wewe?
Kwanza kwa nini mnagombana?
Mjinga mpumbavu. Mimi nataka kama maarifa simshirikishi mtu.
Lazima uambiwe ukweli.
Na hata hapa ninapotaka kuoa dada, mimi sitaki hata mchele wa mtu, labda nataka mchele si nini, sitaki chochote, hata turubai sitaki. Mimi mwenyewe nimejipanga.
Wewe nenda kaoe. Sisi hatutokuja kabisa nyumbani kwako.
Kaoe, kaa na familia yako.
Yeye naona kama nitakuja kuomba eti tupike hapa au shughuli muziki dundo mimi popote dundo nafunga mzee. Hata road uko nafunga dundo.
Nenda.
Yaani mimi nimekuelekezeni sio kama ndo na yaani kama kuna kitu nakitaka kutoka kwenu.
Nilichogundua wewe unafurahia tu wale wa harusi peke yake.
Si wa kufanya kazi nyumbani, sio kutoka kwenda kibaruani. Sijui anawaza nini kichwani, yani kama mama wa nyumbani.
Mimi acha nikahangaike tunachokipata. Unajua saba za sasa hivi sio kama zamani. Saba za sasa hivi ni ngumu. Kajitafutie mwenyewe riziki yako, njoo uje kula hiyo saba. Sio saba kama zamani unakuta mpunga, amekuwekea kabisa, si makabichi amekuwekea kabisa, si baba uwaga amekuwekea kabisa, basi ufuta amekuwekea kabisa, hapana. Sasa hivi tunaangalia wewe chukua kumba wako mke wangu, mtengeneze kumba wako na zizi hapo mama, zikune vizuri hizo mbata, hizo nazi za mdondo zikune, mtengeneze vizuri huyo kumba wako, mnyoshe kama kambale, mtengeneze mke wangu vizuri, tumtafune mchuzi wetu sisi na nazi huo. Huo wale wenyewe na utie nazi mke wangu. Jioni ikifika mke wangu tukiingia saba tushakula mchuzi wetu. Tushakula mchuzi sasa tutaingia kwenye mambo yetu jamani. Sio tu kama mjini huko kwa michuzi ya pweza, sisi tunakula kumba.
Kuja, nakuja, nakuja. Usijali dada, nakuja. Wow, mwamu, wow. Wow dada, wow.
Jamani kaka.
Wow dada.
Karibu.
Asante dada.
Yaani jamani uko upi?
Hivi bwana.
Ani.
Mweke unaona
Huku niweke jikoni kabisa.
Msufuria nani wa sikukuu si ndio? Umeupwenti wa familia.
Ah, bwana. Ila huku mbali.
Mbali. Mimi mlamu tunatoka huko. Nikataka kuingia ndani nikajua Waislamu wanatangaza dini wale. Wale unajua wanakuwa na mitambi hii si nini unasikia. Wewe jina gani unauliza wanafika maskani unauliza jina lako nani? Ramadhani unasikia nani basi unaanza kupewa haya. Nikajua ndo wewe.
Ila niache nitakuwa tu ndani.
Ah bwana MLAMU vipi lakini? Mambo yanakwendaje?
Njia hizi nilizopita manka anajichanganya. Kuna njia ile tulipita gari pale, unakumbuka pale tukaja hapa tukarudi hivi. Tukarudi hivi. Nikaenda na mimi nikaenda pale pale na gari nikarudi na mimi kama gari.
Dada yako kwa wasiwasi sema huyu atapotea, atakuja kumtangaza kwenye misikiti huko. Utasikia tu halo halo. Kuna kijana kapotea anaitwa Ramadhani. Ana miaka 13, njooni mumchukue kwenye msikiti wa Bimkasi hapa.
Hilo nilizingatia nkana pita njia za misikiti mingi. Kuhofia hivyo hivyo nikipotea nitangazwe.
Sawa sawa.
Nimejipanga.
Umejipanga kweli.
Nimekuja na sufuria mkubwa, maji maji, mdumu na nimekuja na nimepambana.
Umepambana kweli. Yaani ndio kama tunasema tunapika siku hapa watu wanapita hapa umekuwa nje hapa. Labda ndio tumepalilia watoto wamepita pita na vitovu vyao vimesimama vitovu vyao. Wanaenda hivi. Utasikia tu wewe pale kuna mtu kaenda jana ndio pakata hiyo. Na tukale waje hapa wakuaje kula.
Sufuria mkubwa.
Mkubwa. Au wanaweza kujua pale kuna wanasoma barua pale. Yaani unajua kijungu kikiwepo sehemu unajua watu kuna tukio la kula. Lakini ndio vizuri. Shemeji yangu una baya bwana, karibu.
Sina baya bwana. Dada, vipi chumba kipo?
Chumba kipo kaka, chumba chako kipo.
Chumba kipo. Shemeji bwana, chumba chako sisi tumekuelekeza toka jana tumekwambia tunatoka kwenye harusi dada yako anakunong'oneza japokuwa ndio mwali alikuwa analia mda ule chumba chako. Analia mda ule kama unakumbuka ambia ndio watu wanashangilia hapa. Kila iko pata jiko gala saka. Dada yako analia mda lakini anakunong'oneza namuona dada yako anakupenda. Na sikia kwambia chumba chako kipo pale, chumba chako kipo. Hakipo. Ila sasa bwana chumba hichi bwana nilikuwa nafuga kuku shemeji bwana. Basi kulikuwa kuna utitiliko. Kulikuwa kuna kunguni kia. Nilichokifanya mimi nikachukua ile mibao mingine nikaichochea, nikachukua mjufuria wangu, nikajaza mimaji ya moto. Mwa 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 mwa. Nikachukua sile minini mijivu mwa mwa mwa. Nikachukua si minini mwa mwa milimao nimesagia sagia. MLAMU leo kilala. Wewe utaona labda akupige kidogo sana.
Bado bado.
Wapo kidogo hawezi kuisha wote.
Hata hivyo sugu hao.
Hao sasa ni wachache ndio ambao unajua kuna watu wengine watukutu. Unanielewa eh? Na mbadia waelewe ndio hao walobakia.
Kunguni watukutu.
Watukutu hao. Uambii kitu kumi nje kumi ndani hao.
Basi sawa mume wangu, mimi nataka nipike hapa kwa nipike niongeze mchele kilo 2 eh.
Ah, ongeza dada.
Ongeza hata sasa sema.
Na wale samaki wote niweke.
Wewe mwaga mwaga gudua. Wenyewe kwambia kugudua gudua humo kwenye sufuria.
Nazi nazo.
Nazi chukua 3. Iliyobaki tanzia kesho. Umeona pale nani yule kama itakuwa toshi kunguta. Huo mchele kwenye doo hilo kunguta.
Ndio.
Sasa shemeji kashafika, shemeji kashafika,
Muda.
Si wa kufanya
ufanyeje? Eti
Mume wangu una baya.
kazi nyumbani, sio kutoka kwenda kibaruani, sijui anawaza nini kichwani,
ubebanie banie vitu wakati mwenzio kaja. Hiyo si minaniu tu hiyo, hiyo si mienda chooni tu hiyo. Ah, hiyo haina hata maana hiyo.
Mimi ndo maana nampenda mume wangu kaka.
yani kama mama wa nyumbani, sijui
Ah, wewe shemeji ana baya.
Ah, sina
Una
anataka nini
chakula bwana.
baya shemeji.
shemeji,
Nakupenda shemeji.
Bwana nakubali shemeji.
Shem kama shem, unanipenda, unanipenda, shem kama shem, nitakula sana.
Shem kama unakubali.
ndani vituko purukushani, anavyojitanua kama
Shemeji.
Jamani, mume wangu ananikosha mume
baba nyumbani.
Aha, mke wangu unanikosha, mke wangu kuleta watu.
wangu.
Wapi ananichukulia barida, kaka wa dada aishi visa nyumbani kwangu ananitingisha.
Unaleta watu, unanikosha. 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 Sasa wewe si unaifanya mwema? Maliza mchele. Maliza mchele, utaona kinachokifuatacho. Kifuatacho ndo utasikia kile mtazamaji wa TV, kula chuma hicho.
Si wa kufanya kazi nyumbani, sio kutoka kwenda kibaruani, sijui anawaza nini kichwani, yani kama mama wa nyumbani, sijui anataka nini shemeji,
Dongo. Mbona kazi nimejichanganya. Yaani muda mwingine unataka uonyeshe maamuzi ya kiume, unasema yani usionyeshe sura yako kama unamkataa mtu. Ila rohoni sasa ndo unamwambia kabisa dogo. Dogo, dogo, unamwambia dogo ungejua maisha yako, lakini usoni unatabasamu tu, hiyo utafuta mchele kaekeni tu ukule.
ukimtuma chochote hawezi,
Lakini huyu mchele debe likisha mimi ndo najua nimejipasaje.
wa kuchagua chakula kitachopikwa nyumbani, juzi kanunia anataka biriani, ndani vituko purukushani, anavyojitanua kama baba nyumbani mlamu
Hilo debe. Au samaki wenyewe mngejua. Ah, ina noma.
Mwanamkwe, cha kwanza wewe hujaacha tu michezo yako.
huyu kaka wa dada.
Takupiga faini.
Naumia.
Pole sana. Nashukuru kwanza kwa uvumilivu wako mpaka umefika hatua umeoa. Mwanangu nawe nashukuru sana kwa uvumilivu. Baba mimi nachelewa, nikamwambia subiri muda bado. Umeona sasa? Tumesoma barua, tumechukua mahali na imenisaidia nimepata koti mpya. Japokuwa koti yenyewe bibi naye kalichukua, nitamnyang'anya akilifua.
Sasa.
Umeona jinsi alivyo eh? Hebu mtazame. Hana kovu, hana punye, hana ngumi. Usije kumpiga. Utaka kumpiga mpige huyu.
Haina shida.
Kata kofi kichwa sio mbaya. Nini na wewe?
Salama.
Umeniacha peke yangu mimi hapa.
Sasa mbona salama unasogea sogea kana napiga picha nani ya harusi? Tushamaliza harusi. Nini bwana?
Maisha naonaje mjini?
Ah, maisha safi ba mdogo. Umemwona huyu hapa MLAMU? MLAMU huyu ana roho nzuri huyu.
Sana.
Ana roho nzuri. Asubuhi ananiamsha. Anaenda kunywa chai MLAMU. Chai mayai. Chai soseji, mikate
We.
Mimi kilo safi.
mikate. MLAMU.
Mkwe mbona hujasema kama mjini kuna soseji, mikate? Nije nini?
Inategemea toka mtu anaingia mtu. Sasa
Wewe surudi huku.
Ah, ba mdogo, jishikilie.
Kwa mimi hapa nibaki mwenyewe hapa nimekuwa mpweke unajua eh? Alikuwa anasaidia kuchimba kisima huyo.
huyu. Huyu sasa alikuwa juu au chini mle vunguni?
Mimi ndo naingia. Wewe huyo aingia kisimani chini huyo.
Ndio hapo hapo anaibu aibu huyu wewe.
Yeye mwenyewe akimpanga yeye na ndoo ndogo ndoo yenyewe ndefu yeye afiki.
Ana aibu aibu sana Lama.
Wala afikiri huyu aende pale pauza gesi akikaa pembeni hapa. Na gesi imekaa hapa. Mtu anasema nige gesi hii kumbe mtu.
Lama bwana chompendea mimi kiukweli faza. Lama bwana ni mtu mmoja wa aibu aibu. Ndio hicho nachompenda mimi. Lama angekosa aibu aibu. Hata hizi hapa. Kwa sababu unajua muda mwingine tunalala hapa, unajua tunaamka asubuhi ile, unajua Jiki mnene CD 700. Kilama kikuona tumetoka na kitalo chako tu anaangalia pembeni. Lama ana aibu bwana kweli.
Hiyo aibu ziishi nawe uoe. Wewe unakaa kwa dadako kila kiama naona ama, akiama unaama.
Kaolewa dada yake naye kaolewa.
Ufanye mpango nawe uoe. Siende. Hivi wewe kwa nini usirudi kule?
Ah, mna nani ba mdogo. Wewe hapo wewe nenda. Ila kama kuna wengine wewe walete.
Huyu na mahesabu naye anaenda chuo. Yaani time anaondoka. Sasa mtafutia kanzu yake imetoka kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Ananiu. Anaitwa Nzala kaniletea kanzu hiyo hapo hiyo.
Ila pamempendeza mjini, amekuwa mrefu.
Kwa hiyo.
Zamani alikuwa akisimama wanapouza gesi. Mtungi wa gesi ukikaa hapa naye akikaa hapa. Anaweza akaja mtu mdada akasema naombeni gesi hii. Anambia sio gesi huyo mtu, kumbe huyu. Sasa hivi amekuwa mrefu. Mwanangu naona umefurahi sana ni.
Nimesha.
Huyu shemeji ana baya. Shemeji una baya.
Una baya.
Shemeji si tumekaa vikao vya dunia. Shemeji wetu miaka mia.
Ni wewe tu, ni wewe. Ni shemeji una baya.
Baya.
Shemeji miaka mia tumekuchagua.
Mia tumekuchagua.
Ai, lama. Banjani huyo.
Mwanangu niambie, naona umefurahi yani kuolewa. Na mimi nashukuru umenipa heshima.
Usifanye masiara kaka, nikwambie ukweli nimegombana, nimepambana. Huyu mwenyewe bibie, walinitaka watu wengi. Oh, handsome boy, kama ya pesa tunafanyaje? Mimi naambia sitaki mambo kama hayo, nikachagua chuma, si unajua?
Na mali ilikuja nyingi.
Na watu walimtongoza wengi hapa kijijini hapa.
Nilikuwa na barua ndani zimejaa kwenye box.
Na huyu?
Kama mitihani ya shule.
Basi kama mimi tuko training namba 1.
Lakini ya kwako ndio ilipita.
Sisi tuko training namba 1 mimi na yeye.
Baba yake huyu, mimi hapa ni kakaangu. Kwa hiyo mimi hapa ndo nawalea. Kwa hiyo nashukuru kwa wema wako, umemuoa huyu, umemchukua naye unakaa naye. Alikuwa mzigo mzito sana kazi huyu hataki. Anataka tu akae nyumbani wewe uhangaike, bora kaa naye. Utarudi kulima huko.
Naomba hiyo si. Na tatizo langu tu akisema mambo ya kula kula.
Si wa kufanya kazi nyumbani, si wa kutoka kwenda kibaruani, sijui anawaza nini kichwani, yani kama mama wa nyumbani, sijui
Siyafagilisha. Kwa pamoja. Yaani kama kuna wengine wengine huko kijijini, mnaweza mkafungasha tu. Tupo pamoja, unasemaje mke wangu? Tunaka tuna flash mind, mnakuja mna flash mind yenu, mnaondoka.
Walete.
Tuambie mdogo Mkambangu nini naye aje.
anataka nini shemeji,
Sawa.
Walete.
Sawa.
Kamwombe na shangazi.
Mayai itaisha bwana.
Atoka mtu anaingia mtu, unasemaje bwana?
Sawa. Sasa mimi sikai, nafikiri
Soko pamoja watu damu yapo hapa. Toka nyingie hiyo.
wa kuchagua chakula kitachopikwa nyumbani.
mwezi ujao mimi nitakuja.
Haya baba.
Juzi kaniambia anataka biriani na ni vituko purukushani
Umefurahi? Sawa, kuolewa ndo huku, tunza ndoa. Usisikize maneno ya majirani, sawa?
Kweli pa mdogo.
anavyojitanua kama baba nyumbani.
Baba.
Nashukuru sana.
Mla huyu kaka wa dada ana shida au ndo labda ananichukulia barida.
Nashukuru nimepata mume mwema, nampenda kakaangu, ndugu yangu.
Kaka wa dada aishi visa nyumbani kwangu
Nashukuru sana. Naomba yeah.
Tulia.
ananitingisha.
Baba mdogo sura yake anachekesha. Baba mdogo anachekesha.
Mume wangu,
Nani?
Shikamoo shemeji.
Marahaba, marahaba, ujambo?
Jambo.
Bwana. Wewe kumbe shemeji. Kama
mdogo wangu.